Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibar Leo TZ unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Zanzibar imeungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya vijana kimataifa. Hafla hiyo kwa hapa Zanzibar ilifanyika katika viwanja vya Mnara wa Mapinduzi Square Kisonge, ambapo waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, wanawake na watoto Modern Cyrus Castico alikuwa mgeni rasmi. Akizungumza na vijana waliohudhuria katika hafla hiyo, Castico alikuwa na haya ya kusema.
Kutoa fursa kwa vijana kufahamu jitihada na mafanikio yao wakiwa ni washiriki muhimu katika kuleta mabadiliko, na pia kutoa fursa za kuongeza mwamko juu ya changamoto zinazowakabili vijana ulimwenguni ili kuweza kuzitafutia ufumbuzi.
Na baadhi ya vijana wameelezea masuala mbalimbali yanayowagusa.
Ni lengo moja ni kuweza kuwafanya vijana kuwa wazalishaji katika jamii. Ambacho nimejifunza leo hapa katika mada moja, kuwahamasisha vijana wenzangu kuweza kuwa wajasiriamali na kuweza kuachana na ile dhana ya kuajiriwa serikalini na kujiajiri wao wenyewe.
Kwanza tumepata nafasi ya ushiriki na ushirikishwaji katika masuala mbalimbali yanayowahusu vijana katika jamii yetu ya Zanzibar. Na hili ndio ambalo limepelekea mpaka Mheshimiwa Rais kuona ipo tija na haja ya kuanzisha wizara hii ya vijana, ili sasa vijana tuende kutatuliwa changamoto zetu kwa wakati na wakati stahiki.
Katika hafla hiyo, vijana hao walipata fursa kuonyesha bidhaa wanazozalisha kupitia vikundi vyao vya ushirika. Nikiripoti na Amere Khalid, Zanzibar Leo Online.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.